Na ili uweze kuendelea mbele, kitu cha kwanza unachohitaji ni macho, lakini kitu cha pili unahitaji njia. Lazima uone unakokwenda, lakini pia lazima upate njia ili ujue unakokwenda kwamba utafika salama, kwa sababu njia ndio inayokupa uhakika wa mahali unakokwenda kwamba ni sehemu salama. Ukikosea njia, maana yake uweze kufika mahali unakokwenda. Angalia mfano wana wa Israeli walikuwa wakitafuta njia ya kwenda nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwaahidi baba zao kutoka Misri. Iliwachukua miaka 40 katika kutembea kuelekea nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwapa baba zao. Alimwahidi baba yao Ibrahimu, akamwahidi pia Isaka, akamwahidi na Yakobo. Lakini sasa wao walipokuwa wanarudi nyumbani wakitafuta njia ya kwenda nyumbani, iliwachukua miaka mingi. Kuna watu leo hii imewachukua miaka mingi kuweza kuyapata mafanikio. Kuna watu leo hii inawachukua muda mrefu kuweza kupata wanachohitaji, kwa sababu wengine wamekosa njia. Kwa nini wamekosa njia? Kwa sababu giza limezuia wasipate njia. Ukipata njia, maana yake utaweza kufika kwa haraka unakotaka kwenda. Na ndio maana taifa hili la Israeli liliwachukua miaka 40 kwa sababu ya njia. Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, anasema mimi ni njia, kweli na uzima, ya kwamba ukimpata Yesu Kristo umepata njia itakayokusaidia kwenda unakotaka kuenda. Yamkini unataka kwenda mahali kokote na umekosa njia kuanzia Januari, umejaribu kupambana kutafuta njia umeshindwa. Februari umepambana kutafuta njia umeshindwa, na leo ni Novemba imefika. Kila ukijaribu kutafuta njia itakayokusaidia kufikia malengo ulionayo, kufikia ndoto yako, umeshindwa kufika kwa sababu giza limekuzuia, limeondosha njia ambayo Bwana alikuwa amekupa, kwa sababu giza limeingia kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu amenituma nikuambie kwamba mchana wa leo ukiupokea ufalme wa Mungu, nuru itaingia kwenye maisha yako, na nuru ikiingia kwenye maisha yako, uwe na uhakika utapata njia kwenye mambo yako. Inawezekana unatamani kupata namna ambayo itaweza kukusaidia kupata nguvu ya kipesa ili uweze kuendesha biashara yako ama kupanua biashara zako. Leo ninataka nikwambie utapata njia itakayokusaidia kupata hizo pesa unazozihitaji. Wewe unahitaji eneo la biashara, nataka nikwambie Mungu amenituma kwambie leo Mungu atakupa njia za kukusaidia kupata eneo la biashara ili uweze kuendelea na shughuli zako za uzalishaji. Usiogope, kwa sababu Mungu amenituma nikwambie ufalme wa mbinguni ukiupata kwenye maisha yako utakupa faida moja kubwa ya kukusaidia kuweza kuendelea mbele. Hakuna atakaye kuzuia, kwa sababu ufalme wa mbinguni ukiingia kwenye maisha yako, cha kwanza utabadilisha namna macho yako yanavyoona, lakini cha pili utakuondosha kwenye njia zisizokuwa na uhakika, utakuleta kwenye njia yenye uhakika, na chochote utakachokiendea kwenye hiyo njia ambayo Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Maana yake ukiendea chochote kupitia njia ya yeye mwenyewe Yesu Kristo, uwe na uhakika unachokitaka utakipata. Kama ni mafanikio utakipata, utayapata. Kama ni ushindi utaupata. Kama ni utajiri utaupata, utajiri ulio halali. Hautaupata utajiri ambao ni feki. Watu wengi wamepata utajiri lakini ni utajiri feki. Watu wengi wanaonekana wamefanikiwa lakini wamefanikiwa katika mafanikio feki, kwa sababu giza haliwezi kumfanikisha mtu. Giza zaidi sana likikupa chochote litakutesa. Na ndio maana nimekuja kukwambia kwamba ufalme wa mbinguni ukiingia kwenye maisha yako utakupa faida moja kubwa ya kukusaidia kuendelea mbele. Utaendelea mbele na utafanikiwa kwenye mipango ulio nayo. Utaona mipango yako ikitimia, utaona malengo yako yakitokea, yakifanikiwa kutimia, kwa sababu giza litakuwa limeondoka, macho yako yatakuwa yamepokea nuru. Njia ambayo ulikuwa unaiendea mwanzo, ukiwa ukienda mambo yako yalikuwa yanakwama, hayafanikiwi, yanakumbana na uzito. Sasa hiyo njia utakuwa umeondoka kwenye hiyo njia, utakuwa umeenda kwenye njia iliyo salama, njia itakayokusaidia kuweza kuendelea mbele. Unahitaji kuendelea mbele kwenye jambo lolote kwenye maisha yako, mtazamaji wangu, usiogope. Ndio maana Mungu amenituma nizungumze na wewe kwa habari ya faida za ufalme wa mbinguni, na faida ya ufalme wa mbinguni kukusaidia kuendelea mbele. Usikate tamaa. Wewe ambao umekata tamaa, inawezekana ni mtumishi wa Mungu umekata tamaa, inawezekana ni mfanyabiashara umekata tamaa, inawezekana ni mwanafunzi umekata tamaa. Wako watu wamenitafuta nilipokuwa ninafanya huduma mahali, wakaanza kunishirikisha kwa habari ya haja ya mioyo yao, na wakiwa mwanafunzi. Kuna mwanafunzi anasoma chuo kikuu lakini amekosa ada, Anashindwa kuendelea mbele na masomo yake. Nataka nikwambie, yamkini wewe ni mwanafunzi umekata tamaa, yamkini wewe ni mfanya biashara unahitaji kupata upenyo kwenye eneo lako la biashara, umekata tamaa kwa sababu unatafuta njia za kupanua biashara yako, umeona hakuna njia. Mungu amenituma nikwambie, ufalme wa Mungu ukiingia kwenye maisha yako mchana wa leo, utaweza kuendelea mbele. Usiogope na hakutakuwa na kitu kitakachokuzuia. Biblia inasema, Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa na wewe Joshua. Hakutakuwepo na kitu kitakachokuzuia. Mtazamaji wangu unayenitazama, nataka nikuhakikishie, ukiupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, hakutakuwepo na yoyote atakayekuzuia. Hakutakuwepo na mchawi wala mganga wala mapepo wala nguvu za giza zitakazokuzuia. Utashangaa, utaendelea mbele. Kama ulikuwa unasoma, utaendelea mbele katika maono yako ya kusoma mpaka kufikia lengo lako unalolitaka. Kama ulikuwa ni mfanya biashara, utafungua biashara na biashara, maanake utapanuka na kuongezeka kwenye eneo lako la biashara. Kama ulikuwa ni mfanyakazi, nataka nikuhakikishie Mungu atakupa neema na utashangaa unapata promotion ya kupata vyeo na kubadilishiwa vyeo kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, kwa sababu ufalme wa mbinguni ukiingia kwenye maisha yako, giza lililokuzuia ambalo linatokana na ufalme wa Ibilisi litaondoka kwenye maisha yako.